Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu tamu kwelikweli iitwayo Omba Omba wa Daraja la Salenda, na ukiwa ni msimu wa kwanza kabisa. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 7 ni pale ambapo dereva hakutaka tena kueleza, alikuwa tayari kabisa kuwapeleka kule ilipo hiyo baa. Yule kijana pale chini tayari alikuwa ameshapoteza fahamu. Maumivu yalikuwa ni makali sana. Alivunjwa sehemu ambayo mtu yote asingeweza kutembea. Walimwacha wakaingia kwenye gari na kwenda huko Promise Bar. Shua Jason waga ilali. Leo amerinda, shughuli ilikuwa ipo kwake. Mambo yalikuwaje baada ya kufika huko? Kaa kwa kutulia. Hii ni sehemu ya 8, simulizi ni Omba Omba Daraja la Salenda, mtunzi George Daktani, director Owen, ndio mimi hapa. Na simulizi unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Kama subscribe mambo safi, kama bado fanya hivyo. Lakini pale SMix app napata msimu wa pili mpaka mwisho kabisa, na msimu wa kwanza unapatikana huko mpaka mwisho, kule hakuna kusubiri. Umeona bwana? Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012 ili kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tuendelee na sehemu hapa ya 8, ambapo hapa tutaanzia sehemu nyingine kabisa, tukiacha kule kwa Jason tutaenda kwa Bwana Mwenda Mseke. Hapa tunaongelea nchini Tanzania, kule ilikuwa ni nchini Zimbabwe. Mambo yalikuwaje? Twende pamoja katika sehemu ya 8. Mwenda Mseke, nadhani najua sheria jinsi inavyosema. Mtu mwenye nguvu ndiye ambaye anatakiwa kumiliki silaha hatari. Ndio boss, hilo nalijua. Sasa mbona wewe unataka kuendelea kumiliki tu mwanao? Unajua namna gani ambavyo alivyo ni mtu hatari sana. Lakini boss, umeniita hapa tuje tuzungumze habari ya kukabidhiwa kampuni. Hayo mambo ya mwanangu yanatoka wapi lakini hivi sasa? Hey, usinitoe kwenye reli. Na kuuliza mbona unataka kumiliki mwanao na unajua kabisa kwamba namna alivyo ni mtu hatari? Yule sio hatari, hajawahi kabisa kumzuru mtu yote yule. Mafunzo alionayo ni kwa ajili ya kujilinda tuna wala haiti sio kwa ajili ya kuweza kuleta madhara tu kwa mtu. Hilo na kuahidi kabisa. Sihitaji ahadi zako. Kuanzia leo mtoto atakuwa wangu mimi. Siwezi kabisa kukupa kampuni na bado ukawa na mtu hatari kama yule. No, ni heri kabisa usinipe kampuni yako kuliko kumchukua mwanangu. Namtegemea sana. Unapata kiburi cha kunibishia mimi? Nilikwambia kwamba hutakiwi kutoa siri ya maisha yangu. Kwa nini ulimwambia yule kijana? Kijana yupi? Jason. Ndo nani? Usijifanye umjui. Mimi nina mpaka video ambayo inaonyesha ukimsimulia kila kitu kuhusu mimi. Sio kweli. Sikumwambia chochote kile mimi. Nilikuamini sana unajua. Ila sana naona kabisa kwamba ni wakati wako wa kufa na baada ya hapo atafuata mwanao. Lakini bosi, mzee Mwenda Mseke alikabwa kwa nguvu na mbavu moja, alikosa hewa mpaka kapoteza fahamu. Walimchukua na kwenda naye porini. Bosi, tayari hapa tukimwacha atakufa kabla hajapata hata njia. Aliongea kijana wa Mr. Ladislaus akionekanika kuingiwa na huruma kwa mzee huyo. Ladislaus alimtazama kwa jicho la kikatili sana mpaka jamaa alinamisha kichwa chini. Shoot him. What? Shoot him! Kauli hiyo ilimfanya jamaa baki akiwa na mshanga. Aliona kama vile mzee Mwenda Mseke atakufa hivyo basi hata yeye atakufa hivyo hivyo. Nimekwambia mpige risasi, unasubiri nini? Aliuliza Ladislaus huku akionekanika kuwa na hasira sana. Jamaa alimkabidhi bastora bosi wake na kumwambia anaweza kumpiga mwenyewe. Hakumaliza hata kuongea maneno yake ambayo alikuwa anaongea kwa uchungu, palisikika pa. Mzee Mwenda Mseke alishtuka kutoka ndotoni na kujipapasa tu kama alikuwa yuko sawa. Alitazama saa, ilikuwa ni saa 9 usiku. Alikurupuka kitandani kwake na kukimbilia chumbani kwa mtoto wake. Alifungua mlango na kuingia bila hata hodi. Ni bahati sana siku hiyo mtoto huyo alilala na nguo. Alimtazama na kumkuta akiwa mzima. We Joyce, Joyce, amka amka mama. Amka mama yangu. Mzee Mwenda Mseke alimuamsha mwanaye ambaye alikuwa yuko usingizini balaa. Aliamka kwenda bafuni kunawa uso, akarudi na kukaa kitandani na babake asikilize atasema nini mzee huyo. Sorry nimekuamsha nao. La, nimeota ndoto sio nzuri hata kidogo. Kutokana na nilichokiota naomba sana upange vitu vyako uweze kuondoka. Daddy, ndio kwanza umerudi jana. Leo hiyo unaniambia kwamba niondoke. Naondoka vipi mimi? Naenda wapi labda? Rudi Uingereza. Kajifiche kule, nadhani kwamba itachukua mwaka mmoja hadi kuwa sawa. Sasa kama hali haipo sawa, kwa nini tusiende wote? No, mimi nitakimbilia nyumbani Mbeya. Siwezi kabisa kuondoka hapa Tanzania. Basi twende wote huko nyumbani Mbeya. Mazingira nyumbani magumu sana. Kule hakuna maisha ya starehe kama Ulaya. Kule ni vijijini sana, hautaweza kabisa kuishi. Nitaishi. Nimechoka kuishi kwenye nchi za watu. Yaani kama hapa Dar es Salaam hapatufai, basi twende tu kwa Mbeya. Mama alikuacha, lakini msiwezi kabisa kukuacha. Nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka mwisho. Mzee Mwenda Mseke hakufurahishwa na hichi kitu, ila aliamua tu kukubali.
Walianza kujipanga muda huo huo. Baada ya kuona wapo sawa naweza kuiacha nyumba hiyo, waliingia kwenye gari moja ya mzee Mwendamseke ambayo ilikuwa na uwezo wa kutembea umbali mrefu kwa siku. Mzee huyo alijua vizuri kabisa njia ya kwenda Mbeya akitokea Dar es Salaam. Kwake haikuwa shida kabisa. Alishaendesha gari kwa mwendo wa kawaida mpaka alipokuwa ameacha Dar es Salaam. Alikanyaga mafuta na kuanza kuendesha kwa kasi. Safari ya kwenda Busokelo huko Rungwe mkoani Mbeya ilianza. Mr. Ladislaus alipoamka hakutaka kumpigia simu mzee Mwendamseke. Alijiandaa kwa ajili ya kwenda kazini kwake. Alipofika aliagiza watu wajipange kwa ajili ya kumpokea CEO mpya wa kampuni hiyo. Watu walijiandaa, ililetwa na keki bila kujua mzee Mwendamseke alikuwa yupo kwenye gari muda huo akimaliza mbuga ya wanyama Mikumi. Kazini palinoga siku hiyo, wafanyakazi walipendeza kumsubiri bosi mpya. Muda ulienda lakini mzee Mwendamseke hakutokea. Mr. Ladislaus alianza kuingiwa na wasiwasi. Alichukua simu yake na kumpigia. Simu ya mzee Mwendamseke ilikuwa haipatikani kabisa. Hapo ndipo alipoanza kuchanganyikiwa. Alianza kuingia hofu kuwa huenda kuna adui yake amemteka mtu huyo, au watu wa Jumbe wamemchukua huyo mtu ili wanijue. Lakini sio kweli. Kundi lote la Jumbe lilipukutika tu na hakubaki mtu hata mmoja. Mzee Mwendamseke alijiuliza maswali magumu ambayo hayakuwa na majibu kwa upande wake. Alimuita mlinzi wake mmoja na kumwagiza aende nyumbani kwa mzee Mwendamseke akamwangalia mzee huyo ana tatizo gani. Kijana huyo haraka sana aliingia kwenye gari na kuwahi huko alikokuwa ameagizwa na mzee huyo mtaalamu wa mambo. Alifika na kukuta nyumba nyeupe kabisa, haikuwa na chochote humo ndani. Akarudi kuleta taarifa kwa bosi wake. Hakika alishangaa sana. Kulikuwa kuna njia moja tu ya kuweza kumwacha mtu huyo aende mbali na yeye, nayo ilikuwa ni kumuua na sio kuondoka akiwa mzima. Kwa hiyo hata majirani zake pale hawajui ameenda wapi. Aliuliza Ladislaus huku macho yake yakiwa yanaonesha ni namna gani alikuwa amechukia. Ya, anaonekana katoroka tu huyu na lazima tu atakuwa katorokea Ulaya au kwa Mbeya. Hebu tunafanyaje sasa bosi? Muda unazidi kwenda. Hebu agiza watu wakamtafute hasa kwao kule Busokelo. Peleka watu wakamtafute na wakimkosa basi atakuwa ameenda Ulaya. Sawa bosi. Kwa kuwa Mr. Ladislaus alikuwa hapendi kuaibika, ghafla sana alimtangaza Frenki kuwa ndo kama CEO mpya wa kampuni hiyo. Wafanyakazi wote walishangaa, hata Frenki mwenyewe alishangaa sana. Hakutarajia kabisa kitu kama hicho. Watu walikula na kunywa, keki ilikatwa na watu walifurahi sana siku hiyo. Frenki alijikuta amesahau kila kitu. Yaani kuwa bosi wa kampuni hiyo kubwa zaidi nchini Tanzania ilikuwa ni jambo zuri sana kwenye maisha yake. Miaka mingi alikuwa yuko hapo lakini hakuwahi kufikia level kama hiyo. Alijitahidi sana kuipata nafasi hiyo lakini alikuwa anaikosa namna ya kuwa juu hapo kutokana na watu wenye hisa zao kukataa kabisa kumuidhinisha. Sasa leo hii Mr. Ladislaus mwenyewe alikuwa amemuidhinisha na anakuwa CEO mpya wa kampuni hiyo. Siku hiyo inapita kwa furaha na amani kabisa. Siku inayofuata kisanga kinatokea kwenye kampuni hiyo. Shilingi trilioni 1.4 zinaibiwa kwenye akaunti ya kampuni hiyo. Hiyo ilikuwa ni theluthi moja tu ya thamani ya pesa ambayo kampuni hiyo ilikuwa inamiliki. Mr. Ladislaus anaamka na kukutana na message nyingi za pole kwenye simu yake. Haelewi hizo pole zinatokana na nini. Anapowasha tu data kwenye simu yake, hapo ndipo alipogundua ameibiwa trilioni 1.4 kwenye akaunti yake. Mapigo ya moyo yalimwenda mbio. Alinyanyuka na kwa hasira kweli kweli alibamiza simu yake chini. Huyu lazima atakuwa ni Mwendamseke. Na aombe Mungu nisije nikamkamata huyu genge, la sivyo nitampasua ataisha. Utakufa, utakufa tu Fraser. Bwana we, alipiga kelele kwa nguvu mpaka akajikuta amejitonesha taya ambazo zilikuwa bado hazijapona vizuri. Mwizi kaibiwa yeye leo basi anaumia sana. Angejua hayo ndio maumivu ambayo alitaka kuyasababisha kwa nchi nzima, nadhani kwamba angelikaa chini na kuweza kuachana kabisa na mpango wa kuibia nchi. Mzee Mwendamseke alipofika njia ya kwenda Busokelo aliamua kunyoosha na kwenda mpaka wilayani Kyela. Alikula kona na kwenda huko Ipinda ndani ndani kabisa huko. Alienda kuishi pembezoni mwa ziwa Nyasa. Alienda huko akijua fika hakuna ambaye ataweza kumkuta huko. Aliona sehemu salama kabisa ya maisha yake ni huko. Maisha mapya alianza kwa upande wake na mtoto wake. Walinunua eneo kubwa kwa pesa nyingi sana. Lilikuwa ni shamba la zao la kakao. Katikati walijenga nyumba moja kubwa ya kisasa. Siku nikimpata Jason, basi nampa kila kitu na baada ya hapo nitaona kwamba ataishia wapi. Mzee Mwendamseke aliongea na moyo wake wakati akiwa kitandani. Alishaamua kuungana na Jason siku yoyote atakapokutana naye. Basi turudi kule kwenye The Promise Bar. Ilikuwa ni sehemu moja kubwa na maarufu sana kwenye jiji la Harare huko Zimbabwe.
Watu wenye pesa ndio walikuwa wanaruhusiwa kuingia hapo. Kama pesa zako za kupima tusikuone hapa. Ukifika mlangoni unaonyesha kitambulisho cha kuwa wewe ni mwanafamilia wa kumbi hiyo ya starehe. Ukienda na watu lazima utoe majina yao. Pombe na wanawake vinaenda pamoja ndani ya ukumbi huo. Kulikuwa na machangudoa wengi sana. Yaani kumbi hiyo ya starehe ilikuwa inakesha, hakuna kulala, yaani ni mpaka jua lichomoze ndo ilikuwa inafungwa. Mmiliki wa hiyo kumbi alikuwa hajulikani, ila watu wengi walikuwa wanasikia sikia tu kisia kisia watu walio na pesa ndani ya jiji hilo ndo walikuwa wamiliki wa kumbi hiyo. Ulimi wa watu wengi uliangukia kwa mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Kiswigo. Jamaa alikuwa na pesa chafu ambazo alizipata kutokana na biashara ya madini ambayo aliifanya ndani ya Zimbabwe na nchi zote za Afrika. Jasoni alisimamisha gari lake nje ya jengo la kumbi hiyo na dereva yule alishuka na kwenda kuonesha kitambulisho chake, ndipo gari iliporuhusiwa kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani, dereva yule alitakiwa kuongoza njia kwenda ndani, na Zuberi alichokifanya ilikuwa ni kupanda juu ya paa la jengo hilo na kutazama majengo ya jirani, na hapo namna atakavyokuwa msaada kwake kwenye kuifanya kazi yake haraka haraka, ili aliweza kuiona nyumba moja hivi ambayo haikuwa mbali kutoka hapo. Alikimbia na kudandia ukuta akaenda kupanda juu kabisa ya nyumba hiyo. Alifungua begi lake na kuweka bunduki yake vizuri kabisa. Licha ya kiza aliweza kuona kila kitu kilichokuwa kinaendelea ndani ya ukumbi wa starehe ndani ya Promise Bar. Jason alikuwa amekaa juu ya kiti kirefu huku dereva akijifanya kucheza mziki kama alikuwa yuko sawa, kumbe alikuwa anawaza Jason akilianzisha hapo ni wapi atakapotokea. Mrembo mmoja ambaye alikuwa amevaa kigauni kifupi sana alisogea kwenye meza ambayo alikuwa Jason. Alikuwa kimya tu akinywa bia yake taratibu kabisa. Hello handsome boy, how are you king? Akimaanisha kwamba kaka mzuri, mambo, habari yako mfalme. Alisema dada huyo ambaye kiukweli alikuwa amejaliwa kwa uzuri. Jason alimtazama kwa macho ya uchu, akalamba midomo yake. Mtoto wa kike akawa anajichekesha tu. I'm good. You look so beautiful. I swear my eyes never meet the beautiful a girl like you before. What is your name? Akimaanisha niko poa. Unaonekana mrembo sana na hapa kabisa macho yangu hajawahi kukutana na mrembo kama wewe. Unaitwa nani vile? My name is Nakotambwe. It's from a Shona tribe, means a rusty beautiful girl in a family. Akimaanisha kwamba anaitwa Nakotambwe. Inatoka kwenye kabila la Washona na ina maana yake ni kwamba mlimbwende wa mwisho kabisa kwenye familia. Ghafla alikuja mwanamke mwingine ambaye alikuwa na mlinzi nyuma yake. Alimuonesha ishara ya kichwa tu, yule mrembo akaondoka. Sijawahi kukuona hapa, wewe ni nani? Aliuliza mwanamke huyo. Alikuwa amevaa vitu vya thamani kweli kweli, kubwa sana mwilini mwake. Kuanzia cheni, heleni, saa mpaka pete kidoleni mwake zilikuwa ni za bei ya juu, kwani yalikuwa ni madini halisi yaling'aa kweli kweli kila mwanga ulipokuwa unapita kwenye vitu hivyo. Achana na ugeni wangu, nimekuja hapa namtaka Merida. Ni mimi naambia umetoka wapi? Sura yako ni ngeni, la sivyo utatolewa nje kwa kipigo kikali sana. Hey, mbona unaongea kwa fujo hivyo wakati mimi nipo kwenye starehe hapa? Punguza sauti yako basi. Security, aliita walinzi na ghafla walinzi sita wakiwa na bunduki walijitokeza, mpaka wahudumu walichomoa bastola zao. DJ pia ambaye alikuwa anapiga mziki aliacha kupiga mziki na kutoa bastola yake. Watu waliokuwa ndani ya kumbi hiyo pia walichomoa bastola zao ili kila mmoja apate kulianzisha kitakapo kimechafuka. Hold on. This is dangerous. Hebu subiria, hapa ni hatari. Security, walinzi walizidi kusogea eneo hilo na walikuwa kama 10 hivi wakiwa na bunduki na wengine wakishikilia bastola mikononi mwao. Mmoja alikuja pupa akitaka kumpiga na kitako cha bunduki. Jason alikuwa ni mwepesi, akachomoa kisu haraka sana akizamisha kwenye kifua cha mtu huyo upande wa moyo, kisha akakiacha akitunze kwa muda kidogo. Shoot him. He is a professional killer. Akimaanisha mpige risasi, ni muuaji mmoja mtaalamu kweli kweli wa mauaji. I say, ushapo alionyesha Jason ulimfanya yule mwanamke kuamini kwamba alikuwa ni muuaji wa viwango vya juu sana. Walianza kumshambulia lakini walikuwa wamechelewa. Alisharusha teke zito ambalo lilimzimisha kijana aliyekuwa yuko kaunta ya vinywaji na akaingia chini kule kujificha. Zilipigwa risasi hovyo hovyo kama uwanja wa vita. Walipoona kwamba mtu hajitokezi, walitulia kwanza na kuanza kusogea eneo hilo. Jason alizisikia hatua zao. Alichokifanya, alivuta mzinga mmoja wa whisky, akaufungua na kupiga funda moja, kisha akaufunga na kutikisa kwa nguvu kweli kweli. Alihesabu moja mpaka tatu, kisha akarusha hiyo chupa upande wa pili Wote waligeuka kuishambulia hiyo chupa. Alichomoka kwa kasi kule chini akafyatua risasi tatu ambazo zilienda na vichwa vitatu vya watu. Walianza kukimbia vyooni huku wengine wanakimbilia vyumbani, kwani watu walianguka, ila aliyepiga risasi hawakumuona. Mwanaume alikuwa chini ya meza mmoja hapo hapo ndani. Zuberi alimuona Jason wakati akiwa anazama chini ya meza, hivyo alichokifanya ilikuwa ni kupasua taa zote kwenye ukumbi ule. Mlinzi mmoja alichomoka na kuanza kupiga risasi hovyo hovyo humo ndani. Huyo hapa alikuwa mali ya Zuberi, mzee wa misumari. Alimtoboa kichwa kama kawaida, ulipita kwenye kichwa na kwenda kukita ukutani. Hey please, mtanimalizia walinzi wangu. Semeni kitu gani ambacho mnakitaka, mimi nitawapa. Amerida alijitokeza na kuongea maneno hayo kwenye kiza hicho totoro, huku akijaribu kumulika mulika totochi. Jason aliona kwamba amekubali wenyewe. Alitoka chini ya meza kizembe kweli kweli, akasimama na kujinyoosha. Ghafla kitu kizito kilitoka kwenye kichwa chake. Lilikuwa ni teke kutoka kwa mbavu nene hivi. Alitupwa na kwenda kujibamiza kwenye viti na meza. Alikuwa na wenge. Alinyanyuliwa na kupigwa kichwa kimoja hivi kitakatifu. Jamaa alichomoa kisu na kumchoma pajani. Jason aliuma meno, hakutaka kupiga kelele. Amerida aliwasha taa za siri ambazo Zuberi hakuziona. Mwanga ulipowaka hata Zuberi alishangaa kuona Jason anavuja damu usoni, kashikwa na mbavu mbili za uhakika. Zuberi alijiuliza imekuwaje mara mbili kichwani mwake, lakini ndio hivyo tayari Jason alikuwa yupo mikononi mwa Amerida. Nani amekutuma? Unijibu vizuri hilo swali, nitakuacha uendelee kuishi. Nani amekutuma? Amerida aliongea huku akiwa anaweka magazini mpya kwenye bastola yake. Jason alimtazama dada huyo kisha alicheka sana na kuuliza mara ya mwisho, nani amekutuma? Kabla swali halijaisha kuulizwa mara ya pili, Jason ambaye ana kasi ya ajabu ambayo sio ya uwezo wa binadamu wa kawaida, alizungusha mikono yake kwa nguvu sana, akawategua mikono iliyokuwa imemkamata wale mabouncer. Aliwapiga vidole vya macho. Alimfikia yule dada na kumkaba koo, alimshika kichwa na kukibamiza kwenye meza, kisha akawageukia wafanyakazi wake. Alichomoa kisu na kukichomeka shingoni kidogo. Amerida aliogopa sana. Mkijaribu kufanya ujinga wowote ule, nitampasua huyu nusu nusu kabisa. Tulieni hivyo hivyo. Aliongea Jason na kuwafanya wale watu washangae namna Amerida alivyokuwa amekamatwa kirahisi namna hiyo. Jason alimtazama jinsi dada huyo alivyokuwa anapata tabu sana kupumua. Kwa nini unasumbua watu? Jason alimuuliza Amerida ambaye alikuwa anapambana kuzuia damu isitoke puani. Niambie unataka nini? Kama pesa zipo mimi nitakupatia. Hebu tulia kwanza, sipendi kabisa hizo kelele zako mimi. Nani alikutuma ukawachukua wale wagonjwa na kuwaleta sehemu yenye kelele kama hii? Wagonjwa wapi tena? Sijamchukua mtu mgonjwa yote yule mimi. Mara ya pili nakuuliza, ni nani alikutuma ukawachukua wagonjwa pale hospitali? Nimesema sijui, na naomba usinilazimishe kujibu kitu ambacho mimi sikijui. Jason aliona kwamba amuoneshe mfano kidogo tu. Alichomeka kisu hicho kwenye bega la huyo mdada. Alipiga kelele kwa maumivu makali sana aliyokuwa anapata. Unajua sipendi sana kumtesa mwanamke. Najua mimi mwenyewe hapa nimezaliwa na mwanamke kama wewe. Nikikutesa napata dhambi kubwa sana. Niambie nani aliyekutuma uje kuwachukua wale wagonjwa pale hospitali? Alinituma. Kabla hajataja aliingia ninja mmoja hivi humo ndani na kutupa mabomu yale yapo kama viazi hivi. Ndani mkawa patashika, walikuwa na sekunde 10 tu. Jason hakuona njia nyingine zaidi ya kupita na huyo dada kwenye dirisha la kioo. Alimbeba na unene wake vile vile, walipita kwenye kioo kwa kasi ya ajabu na kutoka nje. Ukumbi ulilipuka na kwenda na watu ambao hawakufanikiwa kutoka nje. Zuberi alishangaa sana kuona gari moja ambayo hakuona imefika muda gani ikiondoka eneo hilo kwa kasi. Jason alipiga mluzi kwa nguvu kumuita Zuberi ajitokeze alipokuwa amejificha. Zuberi alishuka juu na kwenda mpaka alipokuwa Jason. Kaleta gari, tuwai nyumbani, anaweza kufa huyu. Jason alimwambia Zuberi kuhusu Amerida ambaye alikuwa anapumua kwa tabu sana. Zuberi alienda haraka na kuja na gari. Waliondoka hapo kwa mwendo wa kasi ya ajabu. Jason aliendesha gari mwenyewe huku akimwacha Zuberi kumbembeleza Amerida kushikilia tu pale pale asije akawatoka kabla hajawaambia ni nani alimtuma kufanya mambo hayo. Walifika Mukuvisi na moja kwa moja alimpeleka kwenye chumba cha wagonjwa. Haraka alichukua mashine ya kupumua na kumwekea ili imsaidie kupumua. Baada ya hapo alifungua fungua draw na kutafuta dawa na sindano, kisha alitaka kumchoma begani ili aweze kuchomoa kile kisu begani kwa Amerida, lakini Zuberi akamzuia. Hey, utamchoma vipi mtu sindano na hauna taaluma yote ya udaktari?
Aliuliza Zuberi huku akiwa anamshika mkono Jason ambaye alishangaa sana kijana amepata wapi ujasiri wa kumzuia kufanya kitu. Alitabasamu akamshika shingoni mwake kisha akamtekeja mishipa michache tu ya fahamu iliyopo kisogoni nyuma ya shingo hiyo. Zuberi habari yake iliishia hapo. Alidondoka kama kifuko cha unga. Jason aliona akiendelea kumsikiliza mtu huyo watachelewa. Baada ya kuchomoa tu kisu hicho, alikutana na chipu moja ndogo hivi ambayo ilinasa kwenye ncha ya kisu hicho. Aliosha vizuri kabisa na kisha akaiweka pembeni. Baada ya kumtibu kidonda kile, alimbeba Zuberi na kwenda kumweka chumbani kwake apumzike. Walifanya kazi usiku kucha. Akili sasa ndo zikamrejea kwamba yuko wapi afande Jedi. Haraka sana alikimbia kwenda chumbani kwa Jedi. Alikuta vitu viko hovyo hovyo mpaka damu kwenye sufuria lilikuwa liko chini pale. Alihisi kama vile yupo ndotoni na kile alichokiona sio cha kweli. Alitoka nje haraka sana huku akiwa anaita jina la Jedi. Alishangaa nje hakukuwa na mlinzi hata mmoja wala mfanyakazi wa ndani. Hakuelewa yale mazingira na ndo alipokumbuka hata wakati akiwa anaingia geti lilikuwa liko wazi na milango ya nyumba hiyo ilikuwa wazi pia. Kichwa kilianza kufanya kazi kama kompyuta kuona ni nani alikuja nyuma yake kuja kumchukua Jedi afande. Nani anamjua Jedi huku? Kwa nini waje tena hapa? Yaani wanawasha moto wa makaa ya mawe wachemshe maji. Mbona kama wanataka kutoboa sufuria hawa? Jason alikuwa anawaza kimoyomoyo. Ghafla simu yake iliita haraka sana, alitoa mfukoni na kutazama namba. Ilikuwa ni ngeni. Alitabasamu. Tutoke hapo twende upande mwingine. Upande mwingine wa simulizi yetu. Kupenda kusikia tu, ila usiombe ukapenda wewe. Achana na hiyo. Kupenda ambayo nakwambia usikie tu, kuna kupenda usipopendwa. Hili muombe sana Mungu isikukute kabisa. Lydia ambaye alikuwa ni binti wa mzee Jumbe alikuwa amezama kwenye penzi la kijana mmoja hivi mlala hoi sana. Walikutana njiani tu na kwa bahati mbaya na ghafla tu moyo wa Lydia ulianza kudunda tofauti baada ya kumuona kijana huyo. Hakusita kuanza kumfuatilia taratibu kabisa. Alijikuta tu akiwa ameenda mbali sana kutoka pale alipokuwa ameacha gari lake, na alipofika eneo hilo aligundua kwamba ilikuwa ni mtaani kwao. Alianza kuja kumtembelea na mwisho alianza kuongea kila jioni binti huyo alipokuwa anakuja mtaani hapo. Lydia alikuwa amemzidi kijana huyo miaka miwili, lakini miili yao ilikuwa sawa kabisa kutokana na kijana huyo kuwa mtu wa mazoezi. Siku mtoto wa kike lilimfika kooni, akaamua kuweka wazi kwamba anampenda mwanaume huyo. Kijana huyo alimwambia tayari kwamba ana mtu, hivyo asipoteze muda wake kuweza kumfuatilia. Wewe ni mzuri sana, alafu unaonekana kabisa kwamba una maisha mazuri. Umeanzaanzaje kuweza kuacha wanaume wote huko alafu uje kwangu? Umetumwa au kuna kitu unataka kunifanyia wewe? No, sio hivyo. Niamini mimi. Mapigo yangu ya moyo yanadunda tofauti sana kila ninapokuwa nakuona. Ah, thubutu. Acha wizi. Tena wafanya biashara wabaya sana nyinyi. Unaweza kabisa ukanichukua hapo ukanifanya msukule mister kabisa. Yaani kama urafiki naomba kabisa tuendelee kuwa marafiki tu, wapenzi hapana. Unajua mpaka mwanamke anakuambia kwamba anakupenda basi jua kabisa mapenzi yake kwako yanakuwa yamezidi. Hebu naomba basi hata kama haunipendi japo nidanganye tu. Ah, hilo mimi bwana huwaga siwezaki kabisa. Acha tu marafiki, naomba tu kabisa utanisamee kwa hilo. Jamaa aliondoka na kumwacha Lydia akilia na kumuita. Alikuwa ni kama vile ameziba masikio yake ya kutaka kabisa kumsikiliza. Mambo yote haya alikuwa anayakumbuka Kali akiwa yuko njiani kurudi nyumbani, akiwa anatoka kwenye shughuli yake ya kupakia mchanga kwenye matipa. Mkononi alikuwa amebeba viatu vya kike kwenye mfuko mdogo mdogo hivi. Alikuwa amebeba zawadi hiyo kwa ajili ya Skora. Mapenzi ya kitu cha ajabu sana. Niliacha demu mzuri yule afu nimekuja kunasa kwa huyu nyau. Paka anadharau kweli kweli huyu, yani siku akinasa na mpiga pini hiyo hatari yani. Kali alikuwa anawaza huko akiwa anatazama kulia na kushoto kuona kama ataona ile gari ya Skora. Siku hiyo alisubiri sana mpaka saa 3 hakuliona. Njiani watu walikuwa wanamtazama tu kwa kumuonea huruma, yeye hakuelewa. Wakati anataka kurudi nyumbani moja kwa moja, alikumbuka anatakiwa kwenda kijiweni kwanza. Ilikuwa tayari saa 3. Akaona kwamba hakuna tabu, alikunja kona na kwenda zake kuwaona hao watu wake. Alipofika pale alishangaa kukuta gari moja kubwa ya kifahari imepaki pale. Alisogea na kumkuta Lydia akiwa amekaa kwenye ile benchi lao. Alishangaa sana, hakutarajia kama anaweza kumfikiria mtu. Na siku hiyo hiyo wakaonana. Mbona uko hapa mpaka sasa hivi unasubiri nini? Aliuliza Kali huku akiwa anajikaza. Alikuwa ni muoga sana wa wanawake, japo shughuli yake kitandani mpaka watu wazima waliogopa. Oh, siku nyingi sana sijakuona.
And since I came here niliona tu ni vigumu kabisa kuondoka bila kukutana na wewe. Bado haujakata tamaa kabisa mpaka leo. Miaka miwili sasa imepita lakini bado. Kitu ambacho pengine haukijui kuhusu mapenzi. Hata wapenzi ambao wameachana sio kwamba eti wanakuwa wameacha kupendana, hapana. Moyo ukishampenda mtu waga unapenda moja kwa moja, hiyo bila kujali atahamishia mapenzi yake kwa mtu mwingine au vipi. Haya bana. Mambo mengine vipi wakishua? Safi tu. Nimekuona nadhani kwamba nitaondoka kwa amani hivi sasa. Hebu twende kwanza kwetu mara moja, nataka ukaonane na mamangu. Umekuwa ukinisaidia sana kipindi kirefu sasa. Ah, hapana hapana. Nitakuja tu siku nyingine Kali. Una kataa kitu ambacho nakwambia mimi? Hapana, ila twende. Okay. Wakaongozana wakiongea kwa furaha na kujikuta wakitembea wakiwa wameshikana mikono yao. Kwa mara ya kwanza Kali aliamua kuacha kuhangaika na mwanamke ambaye alikuwa anautesa moyo wake, na sasa alikuwa amepiga kona ya ghafla kuhamia kwa Lydia. Lydia alihisi kama vile miujiza, kwani siku hiyo Kali alikuwa anamchangamkia mpaka kumtekenya. Alikuwa anamtekenya kiuchokozi sana. Walifika nyumbani na kukuta watu wengi sana. Walipomuona Kali walishindwa kujizuia. Wengi walilia kumuonea huruma kijana huyo ambaye alilelewa na mama yake peke yake, huku akiwa haijulikani chanzo cha ugomvi wa mama huyo na mumewe mpaka wakawa wameshindwa kabisa kuonana. Keri baada ya kuambiwa taarifa hizo alianguka na kupoteza fahamu. Ilikuwa ni simanzi nzito kwa watu wote wa mtaa huo. Lydia alishindwa kuondoka, alijikuta anabaki hapo hapo msibani. Kali alikuwa akiamka tu anapoteza fahamu tena. Siku nzito na ngumu kwenye maisha yake ilikuwa ni hiyo. Baada ya kumzika mama yake, maisha yake yalikuwa hovyo sana. Kama sio Lydia basi alikuwa anapotea kabisa kwenye njia. Baada ya miaka mitatu. Miaka mitatu baadaye, Kali alikuwa amelala juu ya kitanda kimoja kikubwa sana cha thamani ya juu mno Tegeta, pembezoni kidogo mwa ufuko wa bahari ya Hindi. Mtoto wake wa kike aliyeitwa Rotina alikuwa yupo mgongoni anacheza kwenye mgongo wa baba. Saa 3 alamu ya saa yake ilimwamsha na alipotaka kunyanyuka aligundua mtoto huyo yupo mgongoni kwake. "We mama toto, njoo mtoe huyo hapa bwana, nataka mimi kuinuka mimi." Alimuita mke wake ambaye alikuwa bize kukunja nguo za mumewe. Alikuja haraka sana na kumtoa Rotina kwenye mgongo wa baba yake. Alianza kulia. Kali alimchukua mtoto wake na kuanza kubembeleza kama mnavyojua watoto wa kike wanavyowapenda baba zao. Alimbembeleza mpaka akalala kabisa usingizi. Alikimbia kwenda bafuni kuoga. Alipotoka hapo alijiandaa haraka haraka na kuvaa suti yake moja kali na kiatu cha rangi nyeusi. Alipendeza sana. Kama ungekutana naye kamwe kabisa usingekubali kama alikuwa ni Kali huyo. Ndio yule ambaye alikuwa anafanya kazi ya kujaza matipa. Alimbusu mke wake na mtoto ambaye alikuwa bado anakunja nguo. Usiondoke kabla hujanywa chai. Nilishaandaa chai mapema Barotina. Aliongea mkewe baada ya kupewa busu la shavuni kutoka mumewe. Naanzaje kuondoka bila kula jamani mama Rotina wewe? Halafu mtoto kalala, hebu twende basi kaniandalia chai. Lydia hakuwa mwongeaji sana. Alinyanyuka na kwenda zake mezani akaandaa chai ya mumewe. Kari alikaa mezani na kunywa chai hiyo huku akiwa anatania na mkewe. Unajua mwanaume wa ajabu sana wewe. Yaani wewe badala ya wewe unipigie misele mimi ndio nikana kupigia misele wewe. Wanaume wengine bwana, madomo zege hatari yani. Aliongea Lydia huku akiendelea tu kumpakia siagi kwenye mkate. Kali aliposikia hivyo alicheka sana na kumtazama tena mkewe ambaye uzuri wake mimi kama msimuliaji wa simulizi nimeshindwa kabisa kuelezea, ila tusiache kumsifia tu Mwenyezi Mungu kwa kuumba mwanamke mrembo kama Lydia. Pamoja nayo yote hawezi kabisa kumfikia hata nusu mke wangu mimi. Umeanza jeuli? Hebu ngoja nimwambie kwamba mganga wangu hapa aongeze dawa, naona kabisa kama imeanza kupungua. Hivi unajua moyo waga urogu ye? Ila unafanyaje? Ah, mapenzi hapa automatically tu yani. Just imagine mimi nilivyokuwa nakuona wewe kwenye mazingira yale, sijui hata moyo wangu ulikupendea vipi yani. Hapo sasa ndipo ambapo utakapoamini kwamba uchawi upo. Da, aise nilikuwa mchafu yani, hata nao nikijitazama tu kwenye kioo waga siamini kabisa kama ni mimi. Yaani wewe mwanaume wewe. Siku moja nilikupiga picha nikaenda kumuonesha mama na baba. Yaani tangu siku ile baba yangu waga ananiomba nimsaidie kutatua mitihani yake migumu inapokuwa imemzidia. Sasa hebu tuachane na hayo. Nao naenda kuonana na mtu ananisumbua sana tangu siku ile tu makaburini pale. Kaniambia kwamba ana dili mpya kabisa nataka nikamsikilize. Ha? Ndio tajiri nani sijui? Huyo huyo mama. Sawa.
Kwa makini basi Barotina. Matajiri hao bwana, mimi waga siwaamini kabisa. Usijali bwana, mimi pia natakiwa kutunza ahadi yangu niliyompa baba yako. Natakiwa kukutunza mpaka pumzi ya mwisho ya uhai wangu. Lydia alienda kumkumbatia mumewe. Walikisi tena mara ya mwisho, kisha Kari alitoka kwenda zake kuonana na huyo tajiri. Swali ni kwamba huyo tajiri ni nani? Basi kwa kutulia nitakujuza ndani ya sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu tamu, Omba Omba wa Daraja la Salenda. Tukiacha hapo, twende upande wa pili. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro wanaingia wazungu wawili, Laurin Jovet pamoja na Broni Koba, wanaingia kutokea nchini Kenya. Wana pesa nyingi sana. Wanakula starehe kwenye kumbi maarufu za jiji la Arusha. Watoto wa kike wenye tamaa wanajikuta wananasa kwenye mtego wa watu hao. Wanakula mema ya nchi Tanzania jinsi wanavyotaka. Wiki na katika sasa umaarufu wao ndani ya jiji hilo unakuwa mkubwa sana. Waliitwa wazungu wa ofa. Yani kila bao waliokuwa wanaenda basi usiku huo bili zote zilikuwa juu yao. Kundi moja dogo uhalifu linalojulikana kama Watu Robo likiongozwa na Harifa Materu, kijana mdogo tu ambaye alianza ujambazi tangu miaka 7. Usiku huo walikuwa wako bize kujiandaa kwenda kuvamia sehemu ambayo wazungu hao walikuwa wamepanga ndani ya jiji hilo la kitalii. Walikuwa na bunduki za kisasa pamoja na bunduki zao za kiasili. Walikuwa vijana wa kawaida tu miaka 18 mpaka 22 hivi, ila walikuwa wamejikita kwenye uporaji kwa kutumia silaha. Harifa Materu jamii ilimjua kabisa, uwaga alikuwa ni jambazi, ila mtaani walikuwa wanamsifia kwa kusema ujambazi wake haufanyi hapo Arusha, alikuwa akienda kufanya uhalifu wake huko mikoa ya mbali. Vijana wenzake ambao waliingia kwenye kazi hiyo baada ya kuona mafanikio ya kijana mwenzao na kuyatamani, walikuwa wanafanya kazi na wafanyakazi wa majumbani. Walikuwa wakiwatishia kuwaua iwapo kama wangeshindwa kutoa siri za mabosi wao. Mara kadhaa walikoswa koswa na polisi, lakini bado hawakuacha kazi hiyo ya kuweka roho mkononi. Usiku wa manane hali ya hewa ilikuwa ni tulivu, hata vumbi halikuweza kabisa kutimka kutokana na kimvua kidogo kilichokuwa kinanyesha mida ya saa 12. Wakiwa hapo kwenye pikipiki zao, walifika nje ya nyumba ambayo wazungu wao walikuwa wamepangisha kutokana na taarifa ambazo walikuwa wamepewa na shushu wao. Waliingia kwa nguvu, yani geti lilivunjwa kwa risasi na kisha walizama ndani kwenda kuonana na wazungu hao ambao walikuwa wanachezea pesa ndani ya jiji hilo. Waliingia ndani na kukuta nyumba nyeupe kabisa, haikuwa na kitu chochote. Mezani walikuta karatasi imeandikwa tumehama, jaribuni tena siku nyingine. Walichanganyikiwa kwani walianza kuingiwa na mashaka, siri zao lazima zilikuwa zinavuja. Walianza kumtafuta shushu wao, lakini hawakuweza kabisa kumpata kuanzia hewani hata mtaani hakupatikana. Waliachana naye na sasa walibadilisha mbinu. Walitembea kwenye gari wakiwa na silaha zao ili popote watakapokuta wazungu hao ni kulianzisha. Yani yule popo siku tukimtia mikononi tunamgawanya nusu nusu, au mnasemaje wenzangu? Hakika boy, lazima yule ndo alichoma tule mpango. Yani wanahama tu alafu wanatuambia kabisa tujaribu tena. Hivi wanawajua robo watu hawa? Ah, wewe chilizia chali yangu. Yani siku tuwatie mikononi hawa mbwa. Nasema hivi mbona watajuta? Okay. Leo tunaanzia baza pale juu pale. Na msako unatembea baa zote. Tukiwakuta tu tunawashia moto mpaka wataji wametoa wapi pesa ambazo wamekuja kututishia sisi huku. Kweli buda, hebu chukua gora la mbali tu. Walipiga maneno hapo mpaka jioni ilipofika, walipata fununu kwamba leo watakuwa kwa baa fulani mitaa hiyo. Walikaa karibu kabisa na baa hiyo. Muda ulienda sana mpaka saa 6 walikuwa bado hawajafika. Watu robo walihisi wamedanganywa. Waliondoka eneo hilo kuwahi kwenye baa nyingine. Huku nyuma wazungu wa ofa waliingia na kufanya kufuru ya pesa kama kawaida yao. Asubuhi inafika walipoambiwa kwamba walipishana na Zali, hawakuamini kabisa. Walikuwa wote wametawanyika na pale kwenye makao yao makuu alikuwa amebaki Arifu peke yake. Alifika mtu mmoja na kumkabidhi bahasha ambayo ilikuwa na burungutu la pesa kadhaa na bahasha nyingine ambayo ilikuwa na maelezo kuhusu pesa hizo. Barua ilizungumza kwamba Kimaro ambaye kuna kipindi aliwapa kazi ya kufikisha mzigo wake wa pombe haramu kutoka Arusha mpaka Morogoro na ilifika salama.
Alifungua pesa na kuchungulia tu, hakuchomoa pesa hata moja. Aliwasubiri wenzake ambao walipofika aliwasomea barua ya shukrani kutoka kwa Bwana Kimaro, kisha aliweka pesa ili zigawanywe. Wote waliogopa, lakini Halifa alisimama na kuzigawanya zile pesa. Kila mtu alipata milioni 3 kutoka kwenye milioni 21, kwani kundi lote lile lilikuwa na watu 7 tu. Walipomaliza kugawana pesa hiyo, waliingia kwenye gari na safari ya kuwatafuta wazungu wa ofa ikaanza. Wakiwa hapo kwenye gari, ghafla Halifa alianza kuhisi kizunguzungu. Gari lilikuwa kwenye mwendo wa kasi kwelikweli, akajikuta wameacha njia na mwisho walienda kugonga kwenye nguzo ya umeme zilizokuwa zipo kando kando ya barabara hilo. Dakika 15 mbele walitolewa ndani ya gari hiyo wote wakiwa wamekufa tena wamekauka haswa. Walikuwa ni wabaridi kama vile walikuwa wamekufa siku nyingi, lakini kumbe ni dakika kadhaa tu zilizopita ngozi yao ilikuwa ni nyeusi kama wamepigwa na shoti ya umeme. Askari pia walifika baada ya madaktari kutoa taarifa watu hao walikuwa wamekutwa na bangi, unga wa madawa ya kulevya pamoja na sigara za moto. Kesho yake jiji lote lilikuwa na habari moja tu, kifo cha Harafu pamoja na kundi lake. Watu wengi walishtushwa, kwani siku iliyopita tu alionekanika kanisani akiwa na mkewe pamoja na watoto wake. Licha watu hao wakufa kwa ajali ya gari, lakini bado polisi waliona kabisa kama kuna mazingira ya watu hawa kupewa sumu kabla hawajafariki kwenye ajali hiyo. Walianza kufanya uchunguzi wa kina ili kuona kama wanaweza kumpata mtu aliyekuwa amefanya mambo hayo, lakini ilikuwa ni kazi bure. Hawakuambulia chochote, kwani hata zile milioni 21 walizifukia mifukoni mwao tu kimya kimya. Bwana Bushiri Shuda ndo mtu ambaye alikuwa amepewa bahasha ile ambayo ndani yake ilikuwa na pesa ambazo laba bendi ambayo zilikuwa zimetumika kufunga pesa hizo zilikuwa na sumu kali sana. Bahasha hiyo ilitoka kwa wale wazungu wa Ofa. Baada ya kugundua watoto wanataka kuingia kwenye njia yao, waliamua kuwafuta kwa njia hiyo. Mbinu kubwa na ngumu kugundulika, hasa inapokuwa imewekwa pesa mbele ya jina la mtu ambaye walimwamini ni kweli kabisa anaweza kuwapa hizo pesa kama hiyo. Wakati Harafa anagawa zile pesa, alikuwa akimpa mtu kibunda kimoja, basi anampa na laba bendi, na wao walikuwa wanazivaa mikononi mwao na pesa wanazifukikia mifukoni mwao. Hivyo ndivyo walivyokufa wote kwa pamoja. Walikufa wakiwa wadogo sana kwa tamaa ya pesa. Rauli ni Jofet pamoja na mwenzake Bwana Brown Koba waliondoka kwenye jiji la Arusha na sasa walikuwa wanaelekea jijini Dar es Salaam. Ukiwatazama namna jinsi walivyokuwa ni goigoi, hauwezi kabisa kuamini kama walikuwa ni majasusi wa kimataifa kabisa. Waliingia Tanzania kwa mwaliko wa rais. Watu hawa wawili hatari sana walikuwa wametokea nchini Marekani kuja Tanzania kufanya kazi ambayo rais alikuwa anataka ifanyike haraka, kwani kuna mazingira alikuwa hayaelewelewi namna ilivyokuwa naenda. Waliingia Dar es Salaam saa 9 usiku wakiwa na gari yao ya kifahari. Nyumba tayari ilikuwa imeshaandaliwa na rais, alikuwa anaweza kabisa kuingia hapo muda si mrefu. Walikaa kumsubiri mwenyeji wao ambaye aliwasili baada ya nusu saa tu akiwa na lundo la walinzi wake. Baada ya salamu, mazungumzo kwa ajili ya kazi yalianza. Rais alianza kuwasimulia mienendo ya mtu ambaye alikuwa anamtilia mashaka ndani ya nchi yake. Ilimchukua kama nusu saa hivi kusoma hatua kwa hatua namna mtu huyo alivyokuwa anaifanya kazi yake mpaka pale alipokuwa amefikia hivi sasa. Hii ni hatari. Hata wale watu hatari zaidi kwenye mambo ya mitandao wakigundua wataingia wengi sana nchini Tanzania kuja kuiba pesa zenu hizi. Hii hapa ni hatari kabisa kwa wananchi, na hii hapa ni tatizo sio la siku moja. Wakija wataalamu hapa, mtatakiwa kuweza kufunga mifumo ya kibenki kwa siku hata 10. Ni heri iwe hivyo kuliko kuacha wananchi wangu wakaibiwa. Okay, hilo swala tuachie sisi. Kesho tunaenda huko gerezani kwa ajili ya kuweza kumchunguza mtu huyo kama ni yeye au sio yeye. Okay, kazi ya kuchunguza gerezani itachukua siku ngapi? Siku moja tu. Yaani kesho tutakuja na majibu hapa kama ni yeye au sio yeye. Sawa, kesho muda kama huu tutakutana hapa mnipe majibu hayo. Sawa. Rais aliondoka na kuacha jamaa wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kazi ya siku inayofuata. Walijiandaa mpaka asubuhi na sasa walikuwa wako tayari kuingia ndani ya gereza la Segerea wakiwa ni kama madaktari wa kujitolea. Mchongo wote ulipangwa na idara ya usalama wa taifa, hivyo hapakuwa na longolongo yoyote ile. Kazi ilianza saa 3 asubuhi kwa kuwapima afya wafungwa wote wa gereza hilo. Kazi ilikuwa ni ngumu kwani walikuwa ni wengi sana. Baada ya masaa 5, Jumbe bila kujua kwamba hata yeye alipimwa afya kurudi ndani kwenda kuendelea na maisha yake tu ya kumbebea msalaba mtu mwingine. Dunia haina usawa. Wakati mwingine dhambi anafanya mtu mwingine na mzigo anatwisha mtu mwingine.
Jumbe alikubali kubeba mzigo huo kwa ajili tu ya mkewe na mtoto wake ambao muda wote kama angekataa kabisa na kutoa siri hiyo basi walikuwa wanakufa. Maisha ya gerezani yalimbadilisha ghafla na kuwa mwembamba na rangi yake ya weupe yote ikapotea na kumwacha akiwa amechakaa sana. Wazungu wa ofa walipomaliza kazi hiyo mida ya saa 3 usiku waliondoka wakiwa wamepata walichokuwa wanakitaka. Rais alipigiwa simu aende nyumbani wakajadili kuhusu kitu ambacho walichogundua kwa mtu yule aliyeko gerezani. Kwenye maelezo yake inaonyesha kwamba Ombaomba alikuwa na gitaa ambalo alikuwa analipiga kwa zaidi ya miaka 7. Vidole vyake lazima vitakuwa vinakunjika kwa wepesi sana. Lakini yule mtu licha ya kukonda, nilivyomwambia kwamba akunje vidole vyake vilikuwa vinaitika, lakini haipo kwa mpiga gitaa yoyote yule. Aliongea Bwana Jovet na kumtazama rais ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti kama mtoto anapata somo. Pia kama alikuwa ombaomba, basi misuli yake ya miguuni ingekuwa ni imara sana. Hii hapa ni kutokana na watu hawa huwaga wanatembea umbali mrefu sana na kuna muda wanachuchumaa au kupiga magoti. Yule hana chochote kile kati ya hivyo. Broni Koba aliungana kumfanya rais atabasamu. Walifuta ubao na kuandika kitu ambacho pengine hata rais alikuwa anasubiri muda wote huo. Yule hawezi kuwa yeye. Hajui hata kukunja ngumi. Lakini ombaomba ambaye nchi ilikuwa inahitaji kumkamata ni mtu hatari sana na wa kuogopwa linapokuja swala la mapigano dhidi yake. Da, kwa hiyo huyo mtu bado yupo na anaendelea na mipango yake tu wa kuweza kulipiza kisasi. Yeah, yupo na inawezekana kwamba anajipanga vizuri kuliko hata alivyojipanga hapo mwanzo. Umesema kuhusu kisasi, kwa nini kisasi? No, achana na hiyo. Nilichanganyikiwa tu. Hey, tupo hapa kukusaidia. Mtu mpaka anaamua kuwa muhaini sio kitu kidogo. Kama kuna kitu nchi ambacho nilimfanyia huko nyuma, hebu weka wazi ili tuweze kukusaidia, la sivyo mnaweza kusota sana iwapo kama atafanikiwa huyu mtu. No, nimekwambia hebu achana na hicho kitu. Naomba tu mfanye juu chini huyu mtu apatikane. Nimewachukua nyinyi na kuwalipa pesa nyingi sana ili tu niweze kujua yupo wapi mtu ambaye anataka kufanya kitu kama hiki. Kwani baada ya kupigwa risasi ule usiku hakuwahi kabisa kuonekana tena popote pale? Hajawahi. Na japo alijitokeza mmoja ambaye alikuwa anataka kupata umaarufu ili aje kugombea urais na mimi, lakini alikwama kabisa mapema mno. Pengine yeye ndo mwenyewe. Hawezi kuwa. Kwanza gerezani alitumiwa mtu akapigwa nusu kufa. Amerudi raiani, ameshindwa hata kusimamia kampuni yake mwenyewe. Amekaa pembeni na kumpa mtu mwingine. Huyo kweli anaweza kuwa sio yeye mwenyewe. Historia yake inaonyesha kabisa hapigiki. Tunaweza kuona picha za huyo ambaye alipigwa akiwa yuko gerezani. Rais alitoa simu yake na kuonyesha picha ya Mr. Ladislaus. Wawili walikataa kuwa mtu huyo anaweza kuwa ombaomba. Ulisema watoto wake walikufa wakiwa na miaka 18, miaka 5 iliyopita. Kwa hesabu za kawaida tu mtu hawezi kuwa mzee namna hiyo. Huyu mtu lazima atakuwa bado yupo chimbo, tuna wataalamu wake wanafanya hii kazi. Okay, tunafanyaje sasa? Lazima tutakao kifanya hapa kwa sasa hivi, tukutafutie wataalamu ambao wanaweza kusimamisha huu hapa mfumo wenu wa kibenki waweze kurudisha mikononi mwenu. Baada ya hapo huyu mtu atatafutwa dunia nzima na atapatikana. Kikubwa tu umeshajua kwamba yule mtu aliyefungwa sio yeye. Mimi nina plani ili tuweze kumpata huyo mtu. Plani gani Koba? Tumwachie yule uongo. Halafu tutamfuatilia kwa ukaribu sana, lazima tu watatafuta njia ya kuweza kumuua. Kwanza itawashangaza watu, pili watafanya juu chini ili kumuua huyu. Asa watakaojishobokesha tu kufanya mauaji yake. Sasa hao ndio watakuwa ni watu kutoka kwa muhusika. Jovet pamoja na rais wote wawili walijikuta wakiwa wanapiga makofi mengi sana. Koba alikuwa na kichwa cha mahesabu sana. Ni mara nyingi mno alikuwa anashinda watu ambao walikuwa ni wavivu wa kufanya uhalifu kwa mahesabu. Jambo lilipitishwa na cha kwanza kabisa kuundwa ilikuwa ni timu ambayo itamfuatilia kwa ukaribu sana mkubwa huyo bwana wa kuitwa Jumbe, na itaongozwa na wataalamu wao. Mahakama ilipewa barua kutoka idara ya usalama wa taifa, na walichokifanya ni kutekeleza jambo. Walitangaza kumsamehe bwana Jumbe kosa lake kwa kuwa alikuwa amekiri kwamba alikuwa amekosa. Jumbe alishangaa sana. Imekuwaje itokee kitu kama hiki ndani ya miezi tu miwili tangu ahukumiwe kwenda gerezani? Wakati Tanzania nzima ikishangaa hichi kitu, familia ya Jumbe Iliandaa mpaka sherehe ya kumpokea mtu ambaye alihukumiwa maisha na kutoka baada ya miezi miwili tu. Mr. Ladislaus alikuwa ameshangaa sana, hakutarajia kitu kama hicho. Ndio kwanza alikuwa bado yupo juu ya kiti chake cha matairi, hajapona hata kupona. Jumbe yupo huru kuanzia leo. Kwa hakika hakujua kama atangulia kufanya lipi kwa mtu huyo. Kisa kinazidi kunoga. Mimi pia natamani kujua Tanzania ilimfanyia nini mpaka mtu huyu akaamua kuwa msaliti wa nchi yake mwenyewe. Alafu mimi najua nahisi kwa nini. Nahisi ombaomba anajua, niwaambia toka mwanzo. Nahisi ombaomba ndo Sterling wa simulizi na sio mtu mbaya. Ni mtu mzuri sana tu. Lakini kwa nini anafanya haya mambo? Tulia, bado tuko ndani ya sehemu ya 8. Nakujuza tu kwa kutulia. Bado na mengi ya kukujuza. Iko hivi, tunaendelea. Tuko upande mwingine wa simulizi. Frank alikuwa bado yuko njia panda, hakuelewa ni vipi mtu anaweza kuiba pesa zote hizo tena kwa kuwa na kila kitu cha kampuni mpaka saidi ya Mr. Ladislaus. Kikao kilikuwa kizito na wafanyakazi wote jasho lilikuwa linawatoka kwa kiasi kikubwa sana. Pesa iliyokuwa imepotea ilikuwa ni nyingi sana na mpaka sasa hakuna hata dalili inaonyesha kwamba ni mtu gani ambaye alikuwa amehusika kwenye hilo jambo. Labda zilikuwa nyingi, huku kila mjumbe wa kikao hicho akiepuka kutaja jina la mtu yoyote kwa kuhofia kuleta matatizo kwa mtu huyo. Mnavyokaa kimya ina maana kabisa mnataka kutukubali kwamba tumeibiwa au vipi? Aliuliza Frank baada ya kuuliza mambo kadhaa, na wafanyakazi wote walikuwa wako kimya, hawana chochote cha kujibu. Lakini bosi, nyaraka zinaonyesha kwamba pesa zilitoka baada ya saini ya alama za vidole kabisa ya bosi kuidhinisha pesa hizo kutoka. Bado. Juzi tulikuwa tuko naye kabisa na simu, nakumbuka kabisa alisema kabisa hahusiki na chochote kile na hiyo saini, au nilisikia peke yangu? Bosi, zile ni alama za vidole na wala sio saini ya kuweza kuandikwa. Kwa nini tusimuulize tu vizuri? Nadhani jibu atatupatia tu. Nimpigie simu ongea naye? Mpigie. Ha! Ukumbi wote ulishangaa kwa sauti kubwa mno. Kijana mdogo ambaye alikuwa na miaka miwili tu kwenye kazi ndani ya kampuni hiyo alikuwa anataka kuongea na Mr. Ladislaus. Wafanyakazi wa muda mrefu wa kampuni hiyo walimjua mzee huyo alikuwa sio mtu wa utani utani. Kaa chini na ninakusamehe kwa mara ya mwisho, bado kijana mdogo sana wewe. Nikikufukuza leo kazi utaenda kufanya nini kwa mtaani? Aliongea Frank huku akiwa anakaa kwenye kiti chake na kushusha pumzi ndefu sana. Wafanyakazi wenzake na yule dogo walimshika mkono ili akae, lakini alikataa kabisa. Aligonga meza tena. Na kusikiliza bwana Ebo. Nimesema hivi, mpigie simu Mr. Ladislaus, nataka niongee naye mwenyewe kuhusu hili jambo. Kwa sasa aliongea kwa hasira kidogo na kuwashangaza wenzake hasira hizo zilikuwa zimetokea wapi. Walimkalisha chini ili kuweza kuokoa kibarua cha mwenzao, lakini alishakataa. Frank alimshangaa sana yule dogo. Leo amekumbwa na nini? Alikuwa ni mtu mwenye nidhamu na kazi kuliko mtu yote pale kazini. Wewe leo umekumbwa na nini mdogo wangu? Nidhamu pamoja na kazi waga vinaenda pamoja. Hii ndio kitu ambacho kinanifanya niwahi kufika kazini kila siku. Nafanya kazi zote na wakati mwingine huwaga nawasaidia kabisa mpaka wenzangu kufanya kazi zao, hasa wale ambao hawana nidhamu ya muda. Nimekuwa hivi tangu nikiwa mtoto mdogo. Chekechea, shule ya msingi, sekondari, chuo na mpaka sasa hivi nipo kazini. Nidhamu inaendana na heshima. Palipo na nidhamu lazima pawe na heshima. Kama hakuna heshima basi haiwezi kabisa kupatikana nidhamu. Na ndio maana tunawaheshimu watu wazima tuliowazidi vyeo makazini. Hiyo ndio maana geti la kuingia kazini hapa huwaga nalifunga mimi mwenyewe. Siwezi kabisa kumwacha mzee Mkalo pale getini ambaye ana umri sana babangu mimi anifungulie geti wakati mimi nikiwa bado ni kijana tu na nina nguvu. Nidhamu huwaga haina mipaka. Mtu mzima anaweza kumuonesha mtoto mdogo na mtoto mdogo pia anatakiwa kufanya hivyo hivyo. Hii pia ipo mpaka kwenye kipato. Mwenye pesa anatakiwa kukumbuka makaratasi anayomiliki sio kitu. Utu ndo kila kitu. Ukifa huku nyuma umeacha pesa tu bila utu na wema, watu watakula zako hizo pesa na hawatakukumbuka hata siku moja. Ila kama utaacha utu, kila mtu atakukumbuka, japo binadamu tuna kawaida ya kumsahau mapema sana mtu anapokufa. Nimeongea yote haya kwa ajili ya kuwaweka kwenye njia. Naombeni mnisikilize kwa umakini sana. Sisi kama wafanyakazi wa hii kampuni wote tumesema hatujui chochote kile kuhusiana na stakabadhi za mtandaoni ambazo zilikuwa zimetumwa na mmiliki wa kampuni kwa ajili ya kuweza kutoa hizo pesa. Sasa kama tumeshasema kwamba hatuelewi, kwa nini tusiendelee kufanya mambo mengine? Kila kitu mnatuhoji tu kama sisi ndio tumeiba. Hivi nyie hamjui kama sisi tuna familia?
Hamjui kama sisi tukitoka hapa huko nje tuna ndugu? Jambo limetokea kwenye ngazi za juu kabisa ya kampuni. Wanakuja waandishi wa habari hapa, mnasukumia hili jambo kwetu. Tena unasema kabisa kwamba mtampata mtu ambaye aliiba hizo pesa. Unajua kwamba mnatudhalilisha sana huko nje. Mimi hivi sasa nikiingia ndani ya gari navua sare za hii kazi. Ni nani ambaye anataka kuonekana mwizi huko nje wakati pesa imeibiana tu wenyewe huko juu? Sasa nataka umpigie simu bosi wako, mimi nimwambie kivyangu hawa wote si wanamuogopa. Mimi hapa simuogopi. Mpigie simu niambie kama mimi sihusiki na chochote na wizi huu. Nimechoka kuhudhuria vikao vya kuzalishana kutwa tu tunahojiwa tu wakati walioiba pesa wapo tu na mnaendelea kabisa kutengeneza tu pesa nyingi tu nyingine huko zaidi. Mpigie simu. David Lugale ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Ebo aliongea maneno hayo kwa hisia kali sana. Wafanyakazi walipiga meza kuashiria walikuwa wameguswa na maneno ya mwenzao. Frank alimtizama kijana huyo kwa hasira kali sana. Alitamani wangelikuwa wamebaki wao wawili tu ndani ya chumba hicho, achomoe bastola yake ambayo ilikuwa kwenye kiuno chake tu, alafu amshambulie mtu huyo, lakini palikuwa na watu wengi sana eneo hilo. Sitampigia simu, ila nashukuru sana kwa kunipa mwanga. Mimi kama kiongozi wenu wote, naomba leo iwe mara ya mwisho kabisa kuwasumbua. Kuanzia kesho kazi inaendelea kama kawaida. Leo naomba mkapumzike salama. Muwe na siku njema. Frank aliongea kwa kuweka tabasamu feki usoni mwake. Wafanyakazi wote walimshangilia Ebo kwa kile alichokuwa amekifanya. Wao pia walikuwa na dukuduku mioyoni mwao, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuweza kusema kwa kuwa walikuwa ni waoga na hawajiamini kabisa. Ebo alitoka mpaka nje ya jengo hilo refu, alitazama juu kwenye chumba cha ofisi ya Frank, alimuona akiwa kwa ndani anamtazama, alimpungia mkono kuashiria kumkera zaidi. Devi, nipe lift mpaka pale supermarket. Niliacha gari yangu pale. Aliongea mfanyakazi mwenzake huku akitaka kuingia ndani ya gari ya Ebo. Ebo alimtizama kisha alitikisa kichwa kuashiria kukataa. Bwana, hebu acha utani. Yaani leo hii unataka kabisa kunikataa ndugu yako? Hebu nisaidie basi. Najua kabisa unampitia demu wako tu yule pale mitaa ya kati pale, lakini sasa hebu fanya kunipunguzia safari basi. No. Leo siondoke na gari yangu. Itabaki hapa hapa na kulala hapa hapa. Ha? Kwa nini? No, siondoke na gari tu. Italala hapa hapa. Kama gari yako iko pale supermarket basi twende pamoja, utanipa lift mpaka barabarani na pale nitatembea tu mwenyewe mpaka nyumbani. Ha? Hebu nipe sababu. Gari nzima kabisa lakini unaamua kabisa kuiacha. Kama ni pesa ya mafuta mimi nitakupa. Tuchukue hapa gari bwana, utajaza tu pale mbele tuondoke tu mwanangu mwenyewe. Hey, kwa muelewa basi. Nimeshakwambia siondoke na gari. Okay, tuondoke. Subiri kwanza. Niongee na baba hapo alafu tunaenda. Ebo alienda kuongea na mlinzi wa kampuni hiyo na kumwambia kwamba ataacha gari yake pale. Mlinzi huyo ambaye alishazoeana sana na Ebo hakuwa na hiana. Ebo alienda zake nyumbani kwake kutumia usafiri wa umma. Frank alipotoka ndani ili aondoke alishangaa kuona gari ya Ebo. Hii hapa ilimshtua sana. Alisogelea gari hiyo kisha alitazama kwa nyuma kuona kama atakuta GPRS ambayo aliweka hapo ili kuweza kunasa safari za kijana huyo. Aliikuta pale pale. Au nimemchukulia poa sana eh. Amegundua vipi kama akiondoka na gari nitaweza kumfuatilia? Okay, bado hana ujanja, namba yake ya simu ninayo na nitaifuatilia tu mpaka nyumbani kwake. Frank aliingia kwenye gari na kuanza safari ya kwenda huko nyumbani kwa Ebo. Simu yake ilikuwa mkononi, hivyo aliweza kuona njia zote alizopita mtu huyo mpaka alipoingia ndani kwake. Frank alifika mtaani kwa kina Ebo na kupaki gari lake pembeni ya duka moja hivi la mangi. Alikaa hapo akapiga bia mbili tatu huku akisikilizia kejeli na utani mwingi wa vijana waliokuwa wanacheza mchezo wa draft. Mangi, embu wape vijana chochote kile wanachotaka hapa, alafu nataka kumfunga mmoja hapa baada ya mwingine. Aliongea Frank huku akiwa anamnyanyua mmoja wa vijana ambaye alikuwa ni mbishi ila alifungwa sana. Hapo bosi, kuna huyo mtoto anaitwa Kapunje, ni hatari. Yaani mtaa huu hakunaga kama yeye. Kapunje ndo nani hapa? Ah, ni mimi hapa. Haya sasa, natoa ofa ya kwanza. Mnaenda pale mnakunywa mnachotaka, mimi nitalipa raundi ya kwanza. Ila raundi ya pili atalipa Kapunje iwapo kama atanifunga. Ah, mimi sina pesa bwana. Hapana, namaanisha kwamba wewe Kapunje ukinifunga mimi, hao wenzako wanapata kuongeza raundi alafu nalipa mimi. Na wewe kila goli utakalokuwa nifunga nitakupa shilingi 50,000. Uwanja ni wako. Ankoe, 50,000 nyingi sana ujue. Mimi nakufunga kwa kukutazama tu machoni ninavyokuona wewe. Kapunje aliongea na kumfanya Frank acheke kwa nguvu kweli kweli mpaka kataka kudondoka. Okay basi. Kwa kuwa umenidharau kiasi hicho, kwa kila goli moja nitakupa milioni 1 na ukifanikiwa kuingia kingi mara mbili kwenye mchezo mmoja alafu mimi nikashinda nitakupa 500,000.
Ukifanikiwa kuingia king mara 5 kwenye michezo 10 unapata milioni 1 nyingine. Twende nikufundishe draft inavyochezwa. Bwana we. Frank alitoa kibunda cha 10,000 mpya kabisa na kumpa Mangi. Ahadi ilikuwa ni kwamba kama dogo atafanya yale kati yaliyokuwa amewekwa, basi Mangi atahesabu na kumkabidhi dogo. Mchezo ulianza kwa kupanga kete, kisha mahesabu yalianza hapo hapo. Mchezo wa kwanza Kapunja alifungwa akiwa hata ajui kama kete zake zote zilikuwa zimeletwa kwenye mtego wa Frank. Hata King haukaribia kuingia. Mkononi alikuwa na michezo 6. Waliendelea ikawa 2-0, 3-0, 4-0, 5-0, 6-0, hatimaye 7-0 na 8-0 ikafuata, na mwisho 9-0. Mchezo wa 10 Kapunje hakutaka kuumalizia. Kwenye maisha yake yote tangu ameanza kujifunza kucheza drafti hakuwahi kukutana na mtu anajua kucheza draft namna hiyo. Michezo 9 alikuwa amepigwa super 3 za moto na hakuweza kabisa kuingia king hata moja. Anko, wewe ulijifunza wapi mbinu kama hizo? Hebu naomba na mimi basi nifundishe. Kapunje sasa ilibidi aombe ujuzi na sio kushindana tena. Mangi ambaye alimpigia chapuo dogo kwamba gemu analiweza hakuamini kwa muonekano wa nje tu wa Frank kwamba angeweza kucheza draft namna hiyo. Mimi nimeishi sana Ulaya kwenye nchi moja hivi inaitwa Uhispania. Wao ndio wana mfumo huu hapa tunaocheza sisi hapa Tanzania. Ukienda kwenye fukwe zao kule kuna mafundi hata mimi siwezi kabisa kukaa nao meza moja. Anyway, Mangi, nirudishie pesa yangu. Kapunje wako huyo ameshindwa kabisa kuchukua hata noti moja hapo. Kapunje alishika kichwa. Frank alihesabu noti 5 za Msimbazi na kumpa Kapunje ambaye alikuwa amejinamia tu akiwa anawaza ni vipi leo amefungwa kama ajui kabisa mchezo huo. Frank aliondoka zake na kwenda anapoishi Ebo. Alitembea na simu yake mkononi mpaka alipokuwa amefikia nyumba hiyo ambayo ilikuwa na uzio mkubwa sana uliozungushiwa nyaya za umeme. Alienda mlangoni hapakuwa na mlinzi, na alipokuwa ameushika kufungua ulikubali moja kwa moja ule mlango. Aliingia ndani na kukutana na mazingira ya ukimya sana. Alichomoa bastola yake na kushika kwa ukamavu mkubwa sana. Alitembea haraka haraka mpaka ulipokuwa mlango wa kuingia ndani. Alifungua na ulikuwa wazi. Nilijua utakuja tu na kundi lako, lakini umekuja peke yako kwa nini labda? Aliuliza Ebo huku akiwa anamenya embe alotaka kula muda mchache ujao. Frank alishangaa kumuona namna mtu huyo ambavyo hana hofu yoyote ile licha ya kuwa alikuwa ameshika bastola. Ebo alikata embe kipande na kumpatia Frank ambaye hakuelewa huko kujiamini kijana huyo alikuwa amekupata wapi labda. Umekuja peke yako, nashindwa hata kukupiga tu na kukufundisha adabu. Ningekuja wengi, ningekufundisha kitu kimoja hivi. Usipange kumdhuru mtu ambaye humjui. Naomba urudi kwako na mambo mengi ya kufanya hapa. Unajiamini nini Ebo? Hivi unadhani kwamba kwa ulichokifanya naweza kabisa kukuacha ukiwa uko salama? Hiyo ni ndoto kabisa. Unapiga kelele watoto na mke wangu bwana amelala. Wanataka kupumzika huko ndani. Frank alianza kumshambulia kwa kupiga risasi ambayo haikumpata Ebo ambaye aliluka na kudunda kwenye sofa lake. Frank alipigwa teke kali la round kick usoni mpaka akaona nyota. Bastola iliingia chini ya uvungu wa sofa mojawapo humo ndani. Frank akiwa anajitahidi kunyosha tu shingo yake alitandikwa ngumi moja kali ya tumbo. Pombe zote ambazo alikunywa kwa Mangi alizitapika hapo hapo. Akiwa ameinama alinyanyuliwa na goti moja zito la kidevu likamtupa nje, akadondoka mzima mzima na kupata maumivu makali sana kisogoni mwake. Hey, basi basi utaniua bwana. Acha acha niende bwana kwanza. Tutaongea vizuri kesho kazini. Frank alishaona maji yamezidi unga, alinyosha mikono juu na kunyanyua akaenda zake. Ebo akarudi ndani na kufunga milango yake yote akalala. Usiku wote Frank hakupata usingizi. Alikuwa anakumbuka namna alivyokuwa anachezea vitasa kutoka kijana wake mwenyewe. Aliamua kumpigia simu Afande Katambi na kumwambia afike nyumbani hapo mapema sana kabla hajalala usiku huo. Bwana Katambi ambaye alikuwa anamtii sana Frank kutokana na bakshishi ndogo ndogo alizokuwa anapewa na bosi huyo, alifanya hima na kufika. Alipofika tu alikabidhiwa picha ya Ebo. Alitazama kwa umakini mkubwa sana akatikisa kichwa. Mbona tikisa kichwa? Huyu mtu hatari sana. Jeshi la polisi wamekuwa wakimtafuta kwa zaidi ya miaka 2 sasa. Hapana, sio kweli. Kweli kabisa. Shida ni kwamba hajawahi kukaa kwenye jiji moja kwa zaidi ya wiki nzima. Huwaga anahama kila baada ya siku 2 au 3. Ni tapeli mkubwa sana huyu, mwizi aliyekubuhu. Anaiba mamilioni ya pesa kupitia mtandao. What? Wait, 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 wait. Nini? Huyu kijana ni mwizi? Sio mwizi tu. Huyo ni tapeli mkubwa sana.
Yaani akipata tu nyaraka zako za benki basi umeisha. Frank alishika kichwa na kuona kwamba alikuwa amepigwa changa la macho wazi wazi. Wezi wanaibiwa bwana. Jamaa alivyokuwa anabisha kwamba yeye hawezi kuhusika na wizi, kumbe anaweza kuwa ndo mwizi huyu. Aisee, maisha haya. Hii nimeipenda hii yani. Jamaa analalamika kwa uchungu, nyinyi mnatuonea, huko juu ndo wezi mnaibiana. Afu kutuanza kutufuatilia sisi wafanyakazi wadogo wadogo tu. Mnakuja kutuuliza. He, kumbe jamaa ndo na CV ya wizi. Aisee, kitu inanoga sana. Basi haina noma. Bado tujamaliza sehemu ya ngapi? Usije ukasema jamaa anaongea sana anaanza kufunga sasa hivi huyo. Hapana. Ngoja nikwambie. Tunaendelea. Ila tu nimefurahishwa na huo mchezo hapa. Ulikaje kaje? Tuache kwanza hapo. Tutakuja kusoma baadaye. Kumbe kajamaa kanaweza kameiba kweli kale kaebo. Si noma sana. Tuende kwa Jason kwanza. Jason alipokea ile simu na kuweka sikioni apate kusikiliza ni nani aliyekuwa amepiga kwenye namba yake ambayo ilikuwa ni private number. Kilipita kimya cha dakika 5. Simu ikiwa iko mikononi na hakuna hata mmoja ambaye aliongea chochote. Jamaa alikohoa ili kuweza kuanzisha maongezi. Ukiwataka watu wako uje huku Domboshava. Uje na dola 200,000 kwa ajili ya kila mmoja. Kinyume na hapo, hawa watu watakufa na hamna hata mmoja ambaye utamuona au kuonana naye. Iliongea sauti nzito ya mtu. Jason hakuongea kitu, alikata simu na kufikiria namna mambo yalivyokuwa yanazidi kuwa magumu. Wanachotaka ni switch kwenda kwenye beast mode, na baada ya hapo ni mwage damu kama chizi. Hapana, hapana, siwezi kurudi kabisa kwenye ile dunia. Hapana, hapana. Jason alipiga kelele nyingi sana baada ya mapigo yake ya moyo kuanza kumwenda kasi, na alianza kusikia harufu ya damu nyingi kupitia pua zake. Alichanganyikiwa na kuanza kupiga kelele hovyo hovyo. Jason alikuwa na roho ya pili ya kinyama sana, ambayo ikimuingia basi anakuwa ni mtu mbaya mno. Anakuwa hana msamaha na mtu yoyote ambaye anapinga kwenye kitu chake. Mapigo ya moyo yalizidi kuongezeka kasi. Alikimbia ndani kwenda kwenye chumba chake na kutafuta kama anaweza kupata sindano ambazo zinaweza kumsaidia kushindana na harufu kali ya damu ambayo alikuwa anaipata kupitia pua zake. No, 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 I can't, no, no. Alivuruga vuruga tu humo ndani hovyo hovyo. Hali ilikuwa inakaribia kumpata kwa asilimia zote, na kitu ambacho alikuwa anaenda kukifanya hapo mbele kisingelikuwa cha kibinadamu hata kidogo. Alitafuta lakini hakupata sindano zake. Alianza kulia machozi akiwaonea huruma binadamu wenzake ambao walikuwa wanaenda kuteketea kupitia mikono yake. Ghafla alipigwa na kitu kizito mgongoni, kichwani na kudondoka chini, na hiyo ndo ikawa pona pona ya watu hao kwa siku hiyo. Alikuja kushtuka akiwa yupo kitandani amelala na Amerida ambaye alikuwa na bandage kubwa kisogoni akiwa anamkanda kichwa tu kwa maji ya baridi. Alimshika mkono kumzuia kufanya hiyo kazi na akanyanyuka na kutazama mazingira hayo ambayo alikuwa yupo. Aliyakumbuka kwamba ilikuwa ni chumba chake. Akamtazama Amerida namna ambavyo anakamua kitambaa na aligundua kitu hivi. Amerida alikuwa ni mwanamke mkakamavu sana. Alikuwa ni mwanamke mkakamavu mno. Kwa ile bandage ambayo ilikuwa kisogoni mwake ingelikuwa ni vigumu kwa mwanamke goigoi hata kunyanyua mguu au mkono wake, lakini huyu alikuwa hapa akimsaidia kupoza joto la kichwa. How did this happen? Akimaanisha imetokeaje yale? Aliuliza Jason huku akiwa anajinyosha shingo yake tu kuona kama alikuwa na maumivu yoyote, lakini wapi, hakuwa na maumivu hata yoyote yale. Nilipo siku napiga kelele, niliamka na kwenda kumwamsha yule mwenzako. Alichukua mtungi wa fire extinguisher na kupiga nao kichwani ukapoteza fahamu. Oh, sawa. Yupo wapi yule kijana? Zuberi aliingia humo ndani na kumkuta Jason akiwa amekaa kitandani anaongea na Merida. Walitazamana kwa muda kisha Zuberi alikaa kwenye hicho kitanda. Brother, mbona ulianza kupiga kelele namna hiyo? Tatizo nini? Aliuliza Zuberi huku akimnyoosha Jason vidole vyake tu vya miguuni. Jason alishusha pumzi ndefu na kutikisa kichwa chake, alianza kusimulia. Usiku mmoja ambao mbalamwezi ilikuwa inaangaza sana, mimi nilikuwa nipo kwenye bahari ya kati huko nikiwa na wanajeshi wenzangu 9, tunakunywa kahawa tu na kupiga stori za maisha hapa na pale. Ghafla tuliitwa ndani na kupewa taarifa mbaya ya mmoja kati yetu alitakiwa kufa ili kuweza kupisha nafasi ya kijana mwingine ambaye alikuwa yuko njiani kuletwa. Zilikuwa ni taarifa mbaya sana, lakini hatukuwa na muda. Tulichagua vikaratasi na mwisho wa janga likanidondokea mimi. Nilikubali kwa moyo mmoja.
Wanajeshi wenzangu walinipa mkono wa kwaheri na walikwenda kutulia kwenye vyumba vyao tu ili kusubiri tu kusikia kama nitapigwa risasi au nitapewa sumu. Nilikaribishwa kwenye kiti na daktari wa kunichoma sindano ya sumu alikuja na kunipa utaratibu wa sumu hiyo kwamba haisababishi maumivu yote yale, hivyo nitakufa kama nalala usingizi tu. Kamanda wangu alipiga saluti na kuniaga. Akili yangu sijui ilikuwa ina nini, ghafla tu nikasimama na kuchukua ile sindano nikamchoma yule daktari. Kwa kasi nilichomoa bastola ambayo ilikuwa kwenye kiuno cha kamanda wangu. Nilitumia wepesi wangu na kuwamaliza watu wote waliokuwa eneo hilo. Kingola kilipigwa kuashiria kwamba kuna mtu kasababisha noma. Milango ilikuwa elektroniki ilianza kujifunga, lakini haikuendana kabisa na kasi yangu. Nilipeja kwenye milango ambayo naijua kabisa inaweza kunifikisha juu ya meli hiyo kubwa sana ya kivita. Nilienda mpaka nikafika juu kabisa. Askari kibao nilikuwa nimewacha kwenye vyumba vyao huko. Nilitazama kulia kushoto, sikuona mtu yoyote yule. Nilianza kuwaza kama nitaruka na kudumbukia baharini, basi nitakufa humo humo baada ya dakika 5 tu. Maji yalikuwa ni ya baridi sana kiasi kwamba binadamu hawezi kabisa kuishi humo ndani zaidi ya dakika 8. Namna kifo cha kwenye maji kilivyokuwa ni hatari sana, halafu fikiria kwamba uchukue maamuzi ya kujiua tu kupitia maji ya baridi tena ya baharini. Nikawa bado najishauri tu, ghafla nikapigwa risasi ya kichwa na kujikuta nikawa nakwenda chini. Nilikuwa nimekaa pembeni ya meli. Ha, risasi ya kichwa uliendelea vipi kuishi? Aliuliza Amelda kwa Kiswahili kilichonyooka kabisa. Jason alishangaa, hakujua kama dada huyo anaweza kuongea Kiswahili. We, umeongea vipi Kiswahili? Eish, hivi nimeongea Kiswahili? Aish. Ndio, nimekusikia kabisa au hujajisikia? Nitakusimulia na mimi. Hebu kwanza niambie kwamba uliweza vipi kuendelea kuishi na ulipigwa risasi ya kichwa na kudumbukia ndani ya maji? Okay. Sikujua chochote kile ambacho kiliendelea baada ya pale mpaka nilipokuja kushtuka. Nilikuwa nipo kwa mganga wa kienyeji. Nilimwona babu mmoja hivi akishangilia kwa furaha sana. Sikumuelewa kwa nini alikuwa anashangilia, lakini mganga aliendelea kufukizia tu udi wake, chumba kizima kilikuwa na udi huo. Wote wawili walikuwa ni Wachina na hata makaratasi na vitu vyote humo ndani vilikuwa vimeandikwa lugha ya Kichina. Nilijaribu kunyanyuka, hapo ndipo mapigo yangu ya moyo yalipoanza kudunda kwa kasi kweli, kama sikuwahi kuwa kama vile hapo kabla. Nilishika kichwa. Sikuwa na kovu lolote lile kichwani. Yule mzee alinishika mkono huku akiwa anaongea Kichina. Hey. Nilikuwa naona kama vile ananichanganya tu, wala hata hakuna jipya la maana ambalo mimi alikuwa anaongea. Nikatoka naye pale na kwenda naye mpaka nyumbani kwake. Alikuwa akiishi na familia kubwa sana. Nilikuwa mtu mweusi peke yangu eneo hilo. Wengine wote walikuwa ni Wachina na wazungu wachache. Ehe, bahati mbaya sana ise kwenye hichi kitongoji chetu hatutembelewi sana na watu wenye ngozi kama yako. Na usijisikie vibaya, hii hapa ni kwa sababu tu huku ni vijijini sana na ni mji ambao uko mbali sana na miji mikubwa. Huku ndiko unakolimwa 80% ya mchele wote unaozalishwa huku China. Shughuli zetu ni za mashambani tu na muda mwingi tunakuwa tuko huko. Babu huyo alijitahidi sana kuongea lugha ya Kiingereza chake cha kuungaunga. Nilimtazama kwa umakini mkubwa sana, nikagundua alikuwa na moyo wa kuweza kuwasaidia watu kwa kiasi kikubwa sana. Nani aliyeleta hapa? Nilimuuliza mzee huyo na kumfanya ajikune kichwa kuashiria kwamba alikuwa anapambana kutafuta jina la mtu huyo. Oh, ni Wu Jenyo. Okay, yeye alikwambia amenipata wapi? Hakuniambia mimi. Yeye hufanya shughuli zake za uvuvi tu kwenye bahari kuu huko, na huko ndiko ambako alikokokota. Alikuleta hapa ukiwa na jeraha kubwa sana kichwani, lakini yule mganga alikusaidia mpaka ukapona. Ha? Sawa. Kwa hiyo huyo mtu yupo wapi? Nataka anisaidie kurudi nyumbani kwetu. Kwenu wapi? Urusi ndio nyumbani kwetu. Sawa, msubiri hapa hapa. Atakuja baada ya wiki mbili. Wiki mbili? Sio mbali sana. Na ukizingatia kwamba bado haujamaliza matibabu yako kwa mganga, hivyo msubiri tu, akirudi mambo yatakuwa yako sawa. Niliona sio shida sana kumsubiri mtu huyo kwa wiki moja tu, kwani haikuwa mbali sana. Nilianza kwenda kwa mganga yule kila siku, alikuwa akinitibia. Siku zilikimbia sana, hatimaye alikuja kijana huyo ambaye alikuwa anaitwa Wu Jenyo. Aliongozana na kundi kubwa la watoto ambao walikuwa wanataka zawadi zao tu ambazo alikuwa amezibeba kwenye begi lake kubwa. Alipofika hapo, familia yote ilimkimbilia na kumkumbatia. Alikuwa amerejea nyumbani kwa mara nyingine tena. Mbona watu wote wanamkimbilia? Nilimuuliza yule babu ambaye alikuwa akinipeleka kwa mganga.
Hakunijibu kitu, aliwasha kiko chake tu na kwenda mbali kidogo akivuta ili kupunguza baridi kali sana la eneo hilo. Niliachana naye siku hiyo. Nilikuwa natafuta nafasi ya kuweza kuongea na yule kijana, lakini ilishindikana. Alikuwa yuko busy sana na familia yake usiku ule. Nililala nikiwa nawaza kurudi Urusi. Mazingira ya China hayakunivutia na alikuwa ni ya upweke kupitiliza. Usiombe kukaa sehemu ambayo wenyeji wanaongea lugha tofauti kabisa na wewe. Unajua lugha tofauti kabisa, na kwambia mambo ni magumu mpaka moto unawaka. Jason, nitasinzia, hebu nenda kwenye pointi bwana. Ni vipi uliweza kupona wakati ulipigwa risasi ya kichwa? Amerida alikuwa amechoka na maumivu ya bega yalikuwa yameanza kabisa kulipa tabu bega lake. Alijitahidi kupumzika huku pia akijitahidi sana kusikiliza stori ya Jason kuhusu kichaa chake. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, mtu wa kwanza kabisa kufika chumbani kwangu alikuwa ni yeye. Aliniambia kwamba amenitafutia meli inayoondoka na kurudi nyumbani Tanzania ndani ya siku mbili zijazo. Nilishangaa sana, amejua vipi kwamba mimi nilikuwa ni Mtanzania? Aliniambia kwamba mganga alimwambia kwamba nimepona na kuanzia sasa naweza kabisa kurudi Tanzania kuendelea na maisha yangu ya kawaida. Siwezi kwenda Tanzania, sina ndugu yoyote pale Tanzania. Simjui mtu hata mmoja, ni bora kabisa unitafutie tu usafiri mwingine, nirudi tu nyumbani Urusi. Nilimwambia huko nikiwa najitisha huruma tu. Alinama chini na kunishika begani akionekanika kunionea huruma sana. Urusi hutaki kwenda wala Ulaya yote hapa. Ni hatari sana kwa maisha yako. Ni hatari, yani ni bora hata ungechagua kubaki hapa hapa kama hutaki kwenda Tanzania. Nilijua ni hatari, lakini nilijiamini sana kwa kuwa naweza kuishi tena Urusi tena kwa amani kabisa. Mimi ni askari wa ngazi ya juu sana kabisa kwenye jeshi la Urusi. Hivyo amini kabisa naweza kuishi kule. Najua kila kitu, ila si unajua kabisa kwa sasa hivi hauhitajiki. Hawakuhitaji kabisa. Ukiingia tu Urusi idadi yenu itasoma 11 na hapo ndipo tabu itakapoanzia. Wana uwezo mkubwa wa kuweza kukamata ukiwa uko ndani ya Urusi kuliko ukiwa nchi kama hizi hapa China, kwa sababu sisi hatuingilii kwenye internet yetu. Hivyo chagua kuendelea kuishi hapa au kwenda kupambana na wenzako. Ukienda Urusi utakufa haki tena. Bwana Wu alichoongea kilinishangaza sana. Nilimchukulia poa sana, lakini kumbe bwana alikuwa ni afisa usalama wa nchi ya China tena ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye kitengo cha internet. Hivyo alijua vitu vingi sana kuhusu hata kile kitengo nilichokuwepo mimi kule nchini Urusi. Kichwani taa nyekundu ya tali ilianza kuwaka, nikaona ni bora nirejee Tanzania, nitajua tu nitaishi vipi, ila sikuwa namjua mtu yoyote nchini Tanzania. Nimekubali, kwa hiyo tunaondoka lini? Alitabasamu na kunishika begani. Utakapopona baada ya kuzitoa chipu zote walizokuweka mwilini mwako. Sawa. Nilikubaliana naye na muda huo alinipeleka kwenye chumba chake na kuanza kunitoa chipu zote ambazo zilikuwa ziko ndani ya mwili wangu. Kunifanyia hivyo kungenisaidia kuto kuonekana nitakapokuwa nimeingia kwenye nchi ambazo internet yake haina ulinzi mkali kama China, kuto kuonekana kiurahisi. Nilikubali kurudi nyumbani. Ilipofika jioni, muda ambao nilikuwa nataka kuondoka, watoto nilikuwa nacheza nao walikuwa wanalia sana kwa kuona kwamba naondoka. Wu alinipeleka mpaka kwenye meli ya mizigo ambayo ilikuwa inaenda Tanzania. Niliagana naye akanipatia kiasi kidogo cha pesa ambacho ingeweza kunisaidia kuanza maisha mapya nitakapokuwa nimeingia ndani ya nchi yangu. Nilimshukuru sana kwa kunisaidia japo hakunijua, lakini anaonekanika alipambana sana mpaka nikawa na hali ile. Nilienda kukaa kwenye chumba ambacho nilitakiwa kuishi humo kwa miezi miwili mpaka tutakapokuwa tumefika nchini Tanzania. Chakula kilikuwa kinapikwa jikoni, hivyo kilinukia sana, na muda wa kula nilikuwa naenda kuchukua chakula. Wakati nikirudi nikakutana na mwanaume ambaye nilihisi kabisa namfahamu. Ndio, alikuwa ni mwenyewe. Macho yangu yaliniaminisha kabisa ni yeye. Japo Wachina wanafanana sana, lakini niliamini kabisa alikuwa mwenyewe. Niliendelea mambo yangu tu huku nikiwa nawaza sana, alikuwa anaenda wapi mtu huyo? Sikupata jibu. Karibu usiku kucha nilikuwa nawaza tu kuhusu huyo mtu. Alfajiri sana moyo wangu ulianza kwenda mbio tena. Nilianza kupata harufu ambayo sikujua nilisikia vipi. Kwangu ilikuwa ni mara ya kwanza kupata harufu kama ile. Nilinyanyuka na kusimama nione harufu hiyo inatoka wapi, lakini sikuweza kuona kitu chochote ambacho kinaweza kutoa harufu kali kama hiyo. Au kwa sababu nipo ndani ya meli. Nilijiuliza kwa mapigo yangu ya moyo yakidunda mpaka kifua kilikuwa kinacheza. Nilisogelea mlango wangu na kushika komeo ambalo nilikuwa nimefungia mlango, na nilipolishika sikuweza kufungua. Nilivuta kwa nguvu na kushangaa kwamba kimeng'oka na kilikuwa kimechomelewa kabisa. Mlango ulifunguka na sasa ile harufu ilizidi kuwa kali mpaka nikawa napiga chafya. Alipita mtu mbele yangu, ndipo nilipogundua kwamba nilikuwa nasikia harufu ya damu ya mwanadamu tena aliye hai kabisa. Niliogopa sana. Sikujua itakuwaje. Makubwa yaliyomkuta Jason huko nyuma ndio kwanza tunayaanza. Hebu kaa na mimi tuendelee kufaidi sana kazi nzuri kutoka kwa Mr. George Dakitani. Mpaka kufikia hapo sina la ziada katika sehemu hii hapa ya 8 ya simulizi tamu kweli kweli, Omba Omba wa Rajila Salenda. Kumbuka Omba Omba inasemekana kwamba kuna kitu alifanyiwa kule nyuma, sawa, ndio maana analipiza kisasi kwa Tanzania. Hiyo siri anayejua ni rais. Alikataa kuambia wale wanaotaka kumsaidia. Je, watakubali kumsaidia bila kuambia kwamba shida ya yule mtu ni nini? Hatukujua mpaka pale. Wenyewe wameambiwa kwamba kisha mnampata na mnamdhibiti. Lakini wao walitaka kujua kwamba kweli mmemfanyia nini huyu mtu. Tutajua sisi. Yes, hataki kusema ila tutajua tu. Lakini huyu Jason baada ya kusikia harufu ya damu, anakuambia alivyoshika kitasa hakufikiria kukifungua, alifikiria kukivuta na akakingoa kule japo kilikuwa kimechomelewa. Lakini alivyotoka nje akagundua kwamba harufu alikuwa anaisikia ni harufu ya damu na hali yake ilibadilika. Alifanywaje na yule mganga wa kienyeji kule polini kule? Alipandishwa majini nini? Tutajua katika sehemu ya 9. Simulizi bado tuko nayo. Nikutoe tu wasiwasi, huu ni msimu wa kwanza, tutakuwa na msimu wa pili pia. Mimi director Owen, mtunzi ni George Dakitani. Ukija kwenye 0677062012 kama unatumia iPhone na ipata. Ukienda S-Mix hapo msimu wa kwanza umekamilika na wa pili upo. Simulizi ni tamu kuliko tunaachaje kuifuatilia bwana. Kumbuka tuna S-Mix Media, channel yetu mpya kabisa. Kule kuna mikasa, kuna historia, kuna maajabu. Hizi ni simulizi za kutungwa, lakini kule unapata historia ya mambo ambayo yamekutokea katika dunia, maajabu ambayo yapo duniani mpaka leo na ambayo yalikuwepo karne na karne za miaka na miaka. Unaona bwana? Utayapata huko. Lakini pia usiwe na wasiwasi. Tukutane sehemu ya 9.